Ungaishi.
Kiweji Zumbe.
Nilidhani ulikuwa mtu mwelewa sana, kumbe ni mtu mwenye mawazo ya kijinga. Hivi unadhani unaweza kuangusha utawala wangu?
Kuniua mimi ndio suluhisho ya kudumisha utawala wako? Sasa basi, usichokijua, yupo mtoto atakayezaliwa ambaye ndiye mtawala wa haki wa himaya ya Mkuvya.
Hivi unadhani kuna kipofu anayeweza kutawala vipofu wenzake? Nahisi umesahau Mario kwamba kila mtoto anayezaliwa katika himaya hii ni kipofu. Kwa hiyo sidhani kama unayaongea yana maana.
Kama utawala wako huwezi kudumu, na mkombozi atazaliwa tu.
Sikutaka nikuwe haraka hivi, ila umenilazimu. Walinzi, Toleni uchafu hapa.
Zumbe.
Zumbe.
Walinzi, Kanileteni mke wa Mario hapa, na ole wake msimlete.
Zumbe.
Wenyewe.
Karibu.
Haya.
Karibu mama.
Haya, za hapa.
Salama, karibu.
Haya mama, jisikiaje maendeleo yako?
Sijambo, ila tumbo linanisumbua sumbua.
Ni hali tu ya kawaida mwanangu, ukiona hivyo ujue siku zimesogea.
Sawa mama, haina shida. Vipi uko tokako, kwema?
Okay, ya.
Ongea Zumbe. Nani? Mbona unatutisha?
Dada, ni mimi Fatuma. Shemeji ameuawa na Zumbe, na muda sio mrefu walinzi wanakuja na wewe kukuua.
Unasemaje Fatuma?
Kongwa. Ah, ike dunha ukene mteye wenye.
Ah, bibi hitadu.
Chris mdogo wangu. Hii hali inaonekana sio kawaida, ikiwa inapotokea mara kwa mara ndio uko sawa. Unaonaje tukwenda hospitalini tukapata vipimo zaidi?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe sielewi. Unajua wakati hali hii inanijia, naona kuna sehemu kama nipo, yaani kijijini fulani hivi porini, sehemu fulani hivi bush bush sana, yaani sijui ni wapi na sijui nikueleze vipi. Nasoma kwanza kama unavyosema. Tangu male mama na baba wafariki kwa ile ajali, yaani sielewi, maybe labda wangekuwepo wangenieleza labda. Unajua mpaka muda mwingine mimi najiuliza sijielewi kaka, mimi ni nani? Maana mambo ambayo naona huko kichwani nini? Sielewi hata nikwambie nini kaka. Yananivuruga akili.
Hebu niambie, ni mambo gani ambayo unayaona kila inapotokea hilo tukio?
Basi bro, ngoja kwanza mimi nikapumzike.
Yeah.
Alafu nitakapoamka nitakueleza kila kitu. Lakini kwa sasa hivi bado naomba.
Ah, sawa ndugu yangu. Nenda kapumzike.
Basi sawa bro.
Sawa.
Ondoka hapa. Unasubiri nini mdogo wangu? Wewe hujui kama Zumbe ni hatari. Tusije tukajumuishwa wote. Ondoka.
Dada, wazazi wote wameuagwa. Shemeji naye pia ameuagwa. Wewe pia nataka uagwe. Mimi nitaishije jamani?
Mdogo wangu naomba tu uondoke. Si unamjua Zumbe alivyokuwa na roho mbaya. Ondoka tu mdogo wangu, sije kutafuta matatizo. Naomba uondoke.
Na tuondoke, watakuja.
Hapana mdogo wangu, ondoka tu.
Amna Zumbe. Nyenza, usitake nitumie mabavu. Amka mwenyewe tuondoke.
Dada, usiende, tuondoke.
Naomba usiingilie haya kwa sababu hayakuhusu.
Mwacheni mdogo wangu tu aondoke. Mimi nimekubali tuondoka wote. Mwacheni tu mdogo wangu aende.
Mwacheni dadangu.
Samani dadangu.
Ongamshi.
Samani, yaani kwani hapa ni wapi? Na mbona umeshika hivi magongo na huko juu mtungi? Kwani hapa ni wapi?
Wewe ni mgeni katika kijiji hiki?
Nashindwa kuelewa yani. Swali gani unaniuliza hilo? Mimi huku sipatambui. Ni wazi kwamba mimi ni mgeni.
He? Na ina maana unaona?